Sio mimi. Sio, sio mimi.
Mwanangu, kwani umechukua maamuzi magumu ya kutaka kuidhuru nafsi yako kwa ajili ya mwanamke?
Mama, nafsi yangu tayari umeshaidhulumu, sioni tena. Mazoea pia ameniacha. Mama, dunia yangu ni ya giza, sina nuru ya macho wala ya maisha. Sasa nafanya nini kwenye ulimwengu? Ni bora nife tu.
Mwanangu, naomba unisamehe, naumia kukuona katika hali hiyo. Mwanangu, natamani nichukue nafasi yako. Natamani muda urudi nyuma niweze kunawa mimi mwenyewe yale maji. Niko hapa mwanangu.
Mama, wewe ndo mlango wangu wa kujia duniani. Wewe ndo uliyenizaa mimi nikakaa tumboni kwako miezi 9. Mama, ulinilea kwa shida na raha. Ukiharibu mali ya mtu mwingine hilo ni kosa, ila ukiharibu mali yako hakuna kukushtaki. Mimi ni mwanao. Kilichotokea kwangu ni sawa na mtu kuharibu mali yake. Mama, mimi nimekusamehe kabisa, na wala sina kinyongo chochote na wewe.
Ah, vipi mjomba? Unaendeleaje kwa sasa? Ila pole sana mjomba wangu. Utatumia dawa utapona tu. Sawa mjomba? Haina shida. Haya, mimi nitarudi baadaye tena.
Shauri baadaye.
Eh, mjomba.
Shauri baadaye.
Mama, vipi kuhusu kliniki?
Achana na mambo ya kuhusu kliniki kwanza. Tunafanyaje kuhusu mchizi?
Kuhusu mchizi, hilo niachie mimi. Na nataka kuhakikisha kwanza juu ya kuhusu afya yake. Ikiwa ni kweli hayuko sawa, basi haina haja ya kumuua, maana hatakuwa tishio tena. Siri itabaki baina yangu mimi na wewe.
Bana, mimi naomba tu umuue. Iwe yuko sawa au hayuko sawa. Kama umeshindwa wewe nitamuua mwenyewe. Hivi unahisi mimi napenda kuishi na wasiwasi eh? Kwanza kwenye hili wa kumwamini ni maiti tu, maana yeye ndo hawezi kuongea.
Mazoea, naona kama damu ya uuaji inaendelea kukunogea, na usisahau mchizi ni damu yangu. Na nimekwambia niachie mimi, nitajua nafanya nini. Sasa ole wako azulike kwa chochote. Mazoea, nahisi unanijua vizuri.
Na wewe dawa yako inachemka. Yaani wewe na huyo mwenzio mchizi wote nawakutanisha kwenye hatima moja.
Karibu.
Za saa hizi
Kuna small, mid, X large, XSL. Mwenzetu unataka saizi gani?
mtu mzima mwenzangu, mimi wala sija kwa shari leo.
Sema shida yako.
Wewe ni mwanamke mwenzangu, naamini uchungu wa kuzaa unaujua, uchungu wa leba pia unaufahamu. Nimekuja hapa, naomba unisaidie, nahitaji msaada wako.
Ehe.
Naomba uongee na Mazoea arudiane na mwanangu Ashi. Mwanangu anataka kufa kule kwa ajili ya Mazoea. Kwa hiyo nakuomba sana katika hili.
Kwanza wewe Mazoea unayemuulizia hapa hayupo. Wala sijui yuko wapi. Kwa hiyo sina msaada wote wa kukusaidia. Alafu jambo jingine. Hivi kwa mfano Mazoea angefanikiwa kunywa hiyo dawa yako, wewe unahisi ni nini kingemtokea? Wewe unaongelea kuhusu uchungu. Wakati unataka kumpa dawa mwanangu, uliwaza kuhusu huo uchungu?
Tusameane mtu mzima mwenzangu, sisi wote ni binadamu na hakuna aliyekamilika katika ulimwengu huu. Kwa hiyo naomba unisaidie katika hili.
Unajua nawaza hapa lakini sipati jibu. Sawa, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Lakini je, ungefanikiwa kumpa dawa hiyo Mazoea ingekuwaje? Maana yake ungefanikiwa, usingeweza kujitaja. Sasa nisikilize nikwambie. Mtafute huyo Mazoea popote alipo, wewe mwenyewe usinipe hiyo kazi ya kipumbavu mimi. Mimi sina msaada wowote ule. Ila tu nakupa pole mtu mzima mwenzangu, ejigo mwenzangu, kwa matatizo aliyokukuta. Utake Asha usitake mwana Asha, bali ndio hiyo kanga simtandie. Usinipotezee muda wangu mimi hapa.
Si watu, samahani. Na wala hata usiwe na wasiwasi kabisa. Mimi na ujumbe mdogo tu, naomba unisaidie. Nilikuwa naomba uende kamwambie dada yako Hanifa, mimi nina mpango wa kwenda kumtolea dhamana Kidi. Nataka nianze kutafuta muhusika wa kesi ya Kidi.
Hivyo nilikuwa naomba mwambie dada yako Hanifa asinichukie. Simu yangu imeharibika, sio umeelewa? Kwa hiyo nimeshindwa kumwambia uso kwa uso. Yule si mchizi yule?
Eh, yule ni mchizi. Sasa Yesu unajifanya predator kumtafuta muhusika eh? Umemwona sasa yule mchizi eh? Amenusurika kifo kutoka kwenye hiyo hiyo mikono ya huyo muhusika unayemtafuta wewe. Na yule ndo anayemjua muhusika. Sasa bwana Cheusi, kabla hujaanza mawindo, andika hosia kabisa, manake najua cha kurithiwa huna.
Ujana, ujana maji ya moto, usiombe ukipenda ulompenda kupendi, haswa ukizama kweli changamoto hazishi sababu kwa moyo kuwaka moto. Hivi haya mapenzi mi sijui yanaka kitu gani?
Basi mama, kama tulivyoongea. Mama, mi naenda.
Asante mwanangu, nakushukuru kwa ushirikiano wako. Mungu akubariki.
Usijali mama yangu. Muda wowote, saa yoyote ukihitaji msaada wangu, nipo. Nipigie simu, nitakuja muda wowote unataka wewe mama yangu. Sawa? Mama,
Koma. Shika adabu yako. Usinipe chocheo. Mimi sio baba yako, nakikataa.
Hey. Sasa hapo kosa langu ni nini mama? Kwani mimi ndo nilikutuma wewe uwe mshirikina? Yaani nimefanya ubinadamu mpaka kuja hapa na bado unanionyesha kiburi.
Asante kwa binadamu wako. Wewe mwanamke wa shoka. Ila huo binadamu wako hapa utakiwi. Endelea na mambo yako.
Ila viajuza vingine bwana. Yaani uchawi wafanye wao lakini lawama tunatupiwa sie.
Mazoea, una mtoto tumboni. Muda si mrefu utakuwa mama. Baada ya hapo utakuja kunielewa. Kwa sasa huwezi kunielewa. Mazoea, wewe unanunua asali, uende kuifuata mzingani. Kwa hiyo huwezi kuelewa chochote.
Oh, mama vipi yani? Amekaa kichawi chawi yani muda wote anatisha tisha.
Mamgwame, sikia sasa. Mimi naona bora nikuachie hapa hapa. Si unajua?
Wewe ingia zako mtaani kutokana na mimi naweza nikaenda huko mbele mbele nikakutana na ndugu zako afu mambo yakawa mengi. Si unajua? Sema wewe vumilia tu. Siku hizi siku mbili unakuwa fresh hapo, njia ishafunguka hapo. Ah. Sasa usitembee hivyo, jikaze kidogo basi. Ah, kula chuma hicho. Oh, mimi sikutaki. Wewe si na nini? Mapepe kibao. Kimemlamba. Ah, si ndo maskombiso.
Perfect Mix.
Ujana, ujana maji ya moto, usiombe ukipenda ulompenda kupendi, haswa ukizama. Kweli changamoto haziishi sababu kutoa moyo kuwaka moto. Hivi haya mapenzi mi sijui yanaka kitu gani? Kuna muda ni ushenzi, ila ndo yanaleta amani. Nyi mnayaelewa mapenzi, mi sijui yana asili.
Una nini? Na mbona unatembea hivi? Umeanguka? Na mbona umevaa nguo za kiume? Wewe usiliondoka ukiwa umevaa kijola?
Mungu, nimebakwa.
Maneno yanaumba na moyo unaweza ukaghafirika, tena yanauma hasa pale mtu akikutisha. We unaumia ndani kwa ndani, eti unanijua mimi nani? Mara we haufiki kesho. Ah, sasa hizo ndo vitu gani?